Had to live without you, what kind of life would that be? Oh, I need you in my arms, need you to hold. You're my world, my heart, my soul. If you ever leave, well, baby, you would take away everything good in my life. And tell me now,
Hili ni tukio ambalo litawaunganisha wawili kati ya Pastor Piniel Bernard Mlavi na Nasemba Mbwana. Niwakumbushe tu ni ndoa takatifu ambayo itafungwa muda si mrefu, ambayo inawahusisha Pastor Piniel Bernard Mlavi pamoja na Nasemba Gwen Mbwana. Yao basi tutawaona maharusi pia wakiingia.
Hii ya leo Elifuraha Msese pamoja na mkewe Joina Msese, hao ndio waliopata fursa ya pekee sana kuweza kumsindikiza Pastor Piniel Mlavi pamoja na mkewe mtarajia Nasemba Mbwana. Na kwa sababu hili ni tukio la furaha sana, ningependa kumkaribisha ndugu yangu hapa Elifuraha Msese pamoja na mke wake waweze kutupungia wakati wanaingia. Naweza mkatupungia washenga, nasi tunaweza tukawapungia pia. Ndugu yangu Elifuraha Msese pamoja na mkewe wanakumbuka siku ile ambayo na wao walimachi kama hii ya leo. Na leo inakuwa ni siku ya Pastor Piniel Bernard Mlavi pamoja na basi huyu ndio Pastor Piniel Bernard Mlavi, ndiye bwana harusi akiingia kutoka. Na ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Pastor Piniel yeye ni mchungaji lakini pia ni mwalimu, na mkewe mtarajiwa ambaye muda si mrefu wataunganishwa naye ni mwalimu.
Akimshukuru Mungu kwamba ndoto zimetimia. Pastor Piniel na mkewe mtarajia, mnaweza mkatupungia nasi tunaweza tukawapungia pia. Huyo ni Pastor Piniel Bernard Mlavi, lakini pia ukipenda unaweza ukamwita Mwalimu Piniel na pia ukamwita Mwalimu Nasemba Mbwana. Wawili hawa siku ya leo wanaunganishwa na watakuwa bwana na bibi au bwana na mke muda si mrefu. Ni heshima ya pekee sana kwa kanisa hili la Chuo Kikuu cha Arusha. Na sifa na heshima na utukufu vyote ni vya Mungu milele na milele. Na kwa tukio hili la leo, kwa kweli tuna mambo mengi ya kujifundisha, hasa kwa sisi ambao tulishaoa zamani na wale wanaotarajia kuoa. Tukio letu kati ya wawili hawa ambao wataunganishwa muda si mrefu.
Ndoa kati ya Pastor Piniel pamoja na Nasemba Gwen.
Nipende kutumia fursa hii kuwakaribisheni watu wote katika tukio hili la ibada ya ndoa, na niwakaribishe mara hii tunapoanza ibada hii tusimame kwa wimbo ule kitabuni namba 184. Mwongozaji mpiga kinanda tuongoze, na mwimbishaji karibu.
Basi tusikie maandiko matakatifu yanayotoka katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na fungu la 4 hadi fungu lile la 10. Biblia inasema, upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Fungu la 7, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Fungu la 8, upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo nabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya nabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabadilika. Bwana alibariki neno lake. Kwa heshima tupige magoti tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu mwema wa mbinguni, asubuhi ya leo tuna kila sababu ya kulisifu na kulihimidi jina lako kwa sababu ya wema wako na upendo wako mkuu. Tunakushukuru sana kwa ajili ya maharusi wa leo, Piniel pamoja na Nasemba, kwa sababu umewalinda tangu walipozaliwa na kuwafikisha katika siku ya leo. Jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa ajili ya wazazi waliowalea na kuwafanikisha kufikia katika siku ya leo. Na Mungu wetu, kwa namna ya pekee sana tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyefika hapa. Asante kwa neema za safari. Asante kwa wachungaji ambao wataendesha ndoa hii. Na kwa namna ya pekee tunajiweka mikononi mwako sasa. Tunapoingia katika huduma hii takatifu, tubariki, uwe pamoja nasi. Kama ulivyohudhuria katika Kana ya Galilaya, leo tunahitaji tuone uwepo wako katika sherehe hii, ili kwamba jina lako liweze kuhimidiwa milele na milele. Bariki sana huduma yote inayoanza tangu sasa hadi mwisho, na mwisho tuweze kurudisha sifa na utukufu kwako. Tunaamini kwamba utakuwa nasi na kusikia maombi haya katika jina la Yesu Kristo, aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Karibuni sana watu wote katika ibada hii takatifu ya ndoa. Karibuni katika kanisa la Chuo Kikuu cha Arusha, kanisa la Waadventista wa Sabato. Na nipende kutumia fursa hii kuanza na wazee wa kanisa kama sehemu ya viongozi wa kanisa hili kwa ajili ya kuwakaribisheni kwa pamoja. Naomba wazee wa kanisa mlipo, mzee wa kanisa Alexander Mwita pamoja na mzee wa kanisa Magembe, mzee Magembe, karibuni tuweze kukaribisha wageni wetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana, asanteni kwa ajili ya uwepo wenu na asanteni kuwa tayari kwa ajili ya kukaribisha wageni hao. Karibuni wote, na tunapenda kukaribisha kwaya ambazo zimetufikia katika tukio hili. Kwaya ya Hedaru, New Light, nimepata jina lenu na mtakuwa kati yetu, mnaweza mkasimama mkasalimia kutano hili. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana kwa kuja kwetu. Lakini kuna TBS, vijana wa TBS, tunatambua uwepo wenu kwa ajili ya huduma takatifu. Lakini kuna Bethlehem, mbarikiwe sana. Karibuni sana na kila mmoja ajisikie amani na furaha katika tukio hili takatifu la ibada. Karibuni mjisikie amani katika kanisa lenu la Chuo Kikuu cha Arusha. Mimi ninayesema nanyi ni mchungaji wa kanisa, Mchungaji Isaac Vitus. Karibuni sana, na mara hii sitatumia muda mwingi isipokuwa nitapenda nimkaribishe kabla niweze kutoa salamu ambazo nimepewa. Chuo hiki kina viongozi, isipokuwa hawapo leo, baadhi wameenda likizo. Mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo ameenda likizo, lakini makamu mkuu wa chuo pia upande wa utawala na fedha ilikuwa awepo hapa Profesa Mkeni, lakini aliwasiliana nasi akawa ni mgonjwa, anaumwa, ameumwa ghafla mafua, lakini basi tumwombee Mungu amsaidie apate afya njema. Badala yake viongozi wengine wapo. Kuna kiongozi upande wa usajili wa wanafunzi yupo Mchungaji Mwita, karibu tafadhali. Amina, asante. Yupo na pia yupo Mchungaji Baraka Ngusa upande wa rasilimali watu, asante sana. Naye yupo pia akimwakilisha Profesa Mkeni, maana baada ya yeye kuto kuona hata kuwepo akampa jukumu la kuwepo kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Kwa hivyo tunashukuru, lakini pia nina salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa field. Tuko katika field ya Rift Valley, Tanzania Rift Valley Field, na mwenyekiti Mchungaji Barnabas tuliweza kuwasiliana na akasema wasalimie kutano hilo litakalokuja kwa ajili ya ibada. Salamu zake zipokeeni kwa jina la Bwana. Anawasalimu yeye, ameshindwa kufika hapa, kuna tukio jingine la msiba, kwa wengi wenu mnafahamu. Kwa hiyo alibaki kule kwa ajili ya huduma za mazishi ya mke wa mchungaji wetu mstaafu, Mchungaji Mkiramwene, ambaye alifariki. Kwa hiyo wako na mazishi leo, ilikuwa wepo hapa, lakini basi kwa sababu ya hilo basi karibuni mjisikie amani na furaha katika kanisa lenu la Chuo Kikuu cha Arusha. Nimkaribishe Mchungaji Musa Nzumbi ambaye ni kiongozi wetu katika jimbo dogo la kaskazini mashariki mwa Tanzania, ambaye makao makuu yake yako kule Same. Yuko hapa na ndiye atakayetuongozea huduma hii kwa maana ya kuwaunganisha hawa wapendwa, lakini sehemu iliyobaki ataifanya yeye, sehemu iliyobaki ya utambulisho. Nimkaribishe, karibu sana. Kwa wale wengine wa mwenyekiti wa kanisa katika jimbo hili dogo, tunamwita mwenyekiti wa kanisa, lakini ndiye askofu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo dogo la kaskazini mashariki mwa Tanzania. Karibuni sana. Karibu.
Wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum.
Jamani, hebu tupungiane mkono kidogo, baridi hapa Arusha. Bwana asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwa ajili ya huduma hii ya ndoa. Tumebarikiwa asubuhi ya leo kuwa na watendakazi wanaotoka North East Tanzania Conference, mahali ambapo mchungaji Piniel anafanya majukumu yake. Tunaye mchungaji Kennedy Warumbe ambaye ni mkurugenzi wa idara ya uwakili. Naomba mahali alipo asimame. Nafikiri atakuwa mahali fulani, lakini pia wameandamana na CPA Lengai Ngaresole ambaye ni Assistant Treasurer, na yuko mchungaji Deogratias Samba ambaye ni chaplain pale Samihili. Pastor Samba, asante. Tunaye pia Pastor Bavuma ambaye ni chaplain kule Kana Tanga, yuko pale, asante. Tunaye pia mchungaji Maulidi Kiombile, mchungaji wa mtaa wa Siha, yuko hapo, asante sana Pastor. Hao ndio ambao tumebahatika kuandamana nao. Timu nyingine imekwenda Babati kwa changamoto ya msiba na timu nyingine iko katika mikutano ya makambi inayoendelea, lakini pia tunao wawakilishi kutoka shule yetu ya Suji, mahali ambapo mchungaji Piniel ni mchungaji wa shule, mkuu wa shule pamoja na mwalimu mkuu msaidizi, wako pamoja nasi mahali walipo, tunaomba wasimame. Mwalimu Edward yuko hapo, asante sana, Mungu akubariki. Lakini pia tumebarikiwa kuwa na wawakilishi wengine wanaotoka mtaa wa Bethlehem, mahali ambapo mchungaji Piniel amekuwa mchungaji katika ule mtaa. Tunaye mchungaji Emmanuel Wazoeli ambaye ni mchungaji wa mtaa wa Bethlehem, yuko pale, asante sana pastor. Lakini ameandamana na kwaya zake mbili, kwaya ya Bethlehem na ile ya kwaya ya New Light. Naomba msimame kwa pamoja. Wamekuja kabisa na mabasi mazito makubwa kumsindikiza mchungaji. Jamani, sisi tuwape amina. Wao kule wanasalimiana kwa kusema here ho, ila tumewaambia wakiwa hapa ni mjini watumie tu Kiswahili cha kawaida. Nichukue nafasi hii pia, tunao wageni ambao wanatoka nje ya conference yetu na union, nje ya field yetu. Tuna wachungaji ambao wamekuja. Tunaye mchungaji Edison Mafuru kutoka mtaa wa Bwamgasa NGBF. Naomba mahali alipo asimame atupungie mkono. Asante sana pastor. Tunaye mchungaji Gadiel Mzirai kutoka mtaa wa Bugando kule NGBF. Asante sana pastor. Lakini tunaye pia accountant wa NGBF anaitwa Goodluck Mshana. Naomba mahali alipo naye asimame atupungie mkono. Asante. Lakini pia tumebarikiwa kuwa na wasindikizaji wanaomsindikiza mchungaji Piniel ambao ni washenga wakuu. Tunaye mchungaji Eli Msese na mke wake. Ninyi nawapa privilege msimame pia mpunge kwa pamoja. Jamani, semeni amina kwa ajili yao. Asante sana. Tumebarikiwa pia kuwa na timu iliyotoka ya ndugu wa bwana harusi. Niombe sasa ile timu ya bwana harusi yote isimame. Timu ya bwana harusi, baba, mama na ndugu na jamaa, simameni sasa na tuwape amina kwa pamoja. Asanteni sana mzee Mlavi na mama, asanteni sana wengine ambao pia mmeandamana. Lakini pia tuna timu ambayo imekuja kwa ajili ya bibi harusi ikiongozwa na mzee Guheni Mbwana pamoja na mama. Naomba wote ambao wamekuja kwa ajili ya bibi harusi na ninyi msimame kwa pamoja na tuseme amina kwa ajili yao. Karibuni sana mzee Guheni na mama, Mungu awabariki. Lakini kati yao tunaye Justin Mbwana ambaye ni mmoja ya wahasibu katika makao makuu ya kanisa Union ya Kusini. Ni muombe Justin mahali alipo.
Justin mahali alipo, nafikiri atakuwa kwenye logistics mahali. Asante sana, Mungu akubariki. Lakini tunaye mchungaji Elisha Juma ambaye ni mratibu wa AMR kutoka conference ya ECT. Ni mwanafamilia lakini ni kiongozi wetu pia. Naomba mahali alipo asimame. Asante mchungaji, Mungu akubariki sana. Nichukue sasa fursa hii baada ya utambulisho huo mfupi, natambua kwamba huenda kuna watendakazi kutoka Agape Primary School, kama wapo niombe nao wasimame. Watendakazi kutoka Agape, shule yetu ya primary, wako pale mahali ambapo bibi harusi anafanya kazi. Jamani, semeni amina kwa ajili yao. Iko Morogoro, ni shule inayomilikiwa na conference ya ECT. Karibuni sana katika ibada hii. Lakini pia tuko na Ngongongale, kwaya ya Ngongongale. Naomba mahali walipo pia nao wasimame watupungie mkono. Asanteni sana kwa kuhudhuria katika ibada hii. Baada ya utambulisho huo mfupi, tunatambua kila mmoja aliyekuwepo, hata kama hatujamtaja jina lake. Karibuni katika ibada hii na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunaye bwana harusi anaitwa Piniel Bernard Mlavi. Mchungaji, simama kidogo nikusumbue. Huyu ni kijana, ni mchungaji na tumebarikiwa kwamba leo anafunga ndoa hapa. Jamani, simseme amina. Na amewaheshimu sana wazazi, ameliheshimu kanisa na amemheshimu Mungu wa mbinguni. Pastor Mlavi ni kijana kati ya watoto wawili wa Mzee Bernard Mlavi, na yeye ndiye kijana pekee katika familia hiyo. Anampenda Mungu, amefanya masomo yake ya education na amemaliza pia, anamalizia masomo yake ya theolojia. Ni mtu anayempenda Mungu. Ninamtambulisha kwenu kwamba leo ni siku yake maalum ya harusi. Jamani, tuseme amina kwa ajili yake. Kila kitu alichovaa ni kipya. Hii saa ni mpya, suti ni mpya, tai ni mpya, shati ni jipya, soksi na zenyewe ni mpya na viatu ni vipya. Jamani, Bwana asifiwe. Tumejivunia sana Pastor Mlavi, Mungu akubariki. Lakini tunaye Nasemba Guheni Mbwana, naomba naye asimame. Yeye ni bibi harusi wetu wa leo na Mungu amembariki, anafanya kazi pale Agape, ni mwalimu lakini pia ni mmoja ya mabinti ambao wako katika familia ya mzee Guheni Mbwana. Tumefurahi kwamba naye leo amekuja kwa ajili ya ndoa hii. Jamani, semeni amina. Mungu awabariki sana, mnaweza mkakaa. Nichukue nafasi hii sasa kumtambulisha kiongozi wetu wa kazi, askofu na mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania. Kanisa letu lina majimbo makuu mawili. Jimbo kuu la kaskazini lina mikoa 13, makao makuu yako hapo Arusha, na yeye ndiye askofu wa kanisa Tanzania ukanda wa kaskazini. Yeye si mwingine bali ni mchungaji na daktari Godwin Lekundayo ambaye amekuja kwa ndoa hii, lakini amekuja pia ametuletea mgeni rasmi ambaye atatuhudumia katika ndoa hii. Nichukue nafasi hii nimkaribishe atusalimu, aseme nasi na tutambulishie pia kiongozi wetu Daktari Lekundayo, karibu sana uweze kutusalimia.
Bwana apewe sifa. Jamani, Bwana asifiwe. Muda ungetosha ningesema mengi upande wa familia hii ya mzee Dickson Mlavi, hata nisingesema machache juu ya Bernard na mzee Dickson. Nilikuwa nikimuona tu, mpaka sasa nikimuona namkumbuka Pastor Matthew Njake, maana walikuwa wakikutana wanashikana mieleka kwanza, halafu baadaye wanaachia. Lakini muda hautatosha kusema yote hayo. Ningesema pia mengi juu ya familia hii ya upande wa Buheni, Yeye mwenyewe tumezoeana na familia yake, mama ndio sisemi, kina Yona, lakini muda hautatosha. Yatosha kusema kwamba namshukuru Mungu sana kwamba kwa ratiba yake ameniruhusu niwepo hapa leo ili nitoe tena ombi la baraka kwa ajili ya Piniel na Nasemba. Niliwahi kupata neema hiyo nikatoa ombi la baraka wakati Glory anafungiwa ndoa yake hapa hapa, na sijui Mungu anapangaje, na ninamshukuru Mungu kwamba alijibu yale maombi, wana mtoto mzuri, wanaendelea vizuri. Hiyo ndio raha ya mchungaji anapotoa maombi. Kwa hiyo tayari naanza kuamini kwamba Piniel na Nasemba nao watabarikiwa. Lakini basi mchana wa leo, asubuhi ya leo, bado haijafika saa 6, ingawa ni kasorobo, kwa hivyo bado ni asubuhi, nipende kusema ya kwamba Mungu ametupendelea sana, maana katika huduma hii ya leo ya ndoa, Mungu ametuletea mgeni kutoka makao makuu ya kanisa letu, na yeye ni makamu wa rais wa kanisa letu ulimwenguni. Nilipokuwa Tanga nilisumbuka kuwafanya watu waelewe ninachoongea. Hapa ninasumbuka zaidi kwa sababu watu wanamfahamu na wanasema ni ndugu yetu na wanasema ni Mtanzania mwenzetu. Lakini sasa tusije tukajisahau mno kwamba katika bara zima la Afrika lenye division tatu, kusini mwa Afrika, Afrika ya Magharibi, Western Africa Division, na hii yetu ya East and Central Africa Division, na ile ya chini wanaita SID, South Indian Ocean Division. Hatuna mwakilishi mwingine ambaye ni makamu wa rais wa kanisa letu. Ningekuwa Roman Catholic ningesema wa Papa katika ngazi ya ofisi ya kiulimwengu, isipokuwa huyu ambaye ninyi wengine mnasema ni kaka yetu, wengine mnasema ni mjomba, wengine mnasema ni mtoto wetu, wengine mnasema ni rafiki wa karibu, na muite kwa lolote, ni vema kumuita, lakini usije ukasahau Pastor Geoffrey Gabriel Mbwana ndiye makamu wa rais wa kanisa letu ulimwenguni katika, na wako sita, wako saba. Tulipokuwa kwenye nominating committee juzi mwezi wa 6, Pastor Tenny Wilson alituomba tumuongezee wa saba, walikuwa sita, sasa wako saba kwa ulimwengu mzima. Na kwa hivyo sio lazima angekuwa kwetu leo, angeweza akawa Indonesia, angeweza akawa Argentina, angeweza akawa Australia, angeweza akawa Romania, angeweza akawa Sweden, Denmark, Uingereza ama Ujerumani. Lakini ratiba ya Mungu imemruhusu kuwa nasi leo hapa kwa ajili ya tukio la leo, na hakika ana furaha sana, maana baba wa bibi harusi ni mdogo wake, tumbo moja. Na kwa hivyo Mungu nambariki pasta atakapokuwa anatuhudumia, basi tumsikilize, hata kama nabii apate heshima kwao, tulazimishe apate heshima hata kama ni kwao. Mungu atubariki sana, tuendelee na ratiba.
Basi nikaribishe kwaya ya Bethlehem iweze kutoa wimbo kabla ya hotuba. Karibu.
Asanteni sana kwaya ya Bethlehem, na ni furaha kuwaona. Watumishi wenzangu, Mchungaji Dr. Lekundayo, Mchungaji Nzungu, hawa wapendwa tumetoka nao Tanga. Nikija Tanga wametoka safari zingine ndefu za makambi, hawakutua nyumbani, na leo wametuheshimu sana kuwa hapa. Dr. Baraka Ngusa na mzee wa kanisa, kanisa kwa ujumla, mabibi na mabwana, maharusi, siku hii ni ya pekee sana. Mimi binafsi nimefurahi sana kukutwa kwenye ndoa hii ya kijana wetu na binti yetu. Kwa upande wa mbwana, kuna ndoa nyingi za vijana wetu zimenipita kwa sababu ya umbali. Nasemba aliponiomba ya kwamba niwepo, niliwaambia kwa bahati mbaya sitakuwepo, leo nipo. Huyo ni Mungu wake. Na kukutwa hapa kumenipa furaha sana. Baba Mchungaji Mlavi, mtashangaa nikiita hivyo, nitawaeleza. Mama Oropa, mzee wa mji, Mwalimu Amini Ernest Mbwana, ndugu wa pande zote, wageni mliohudhuria kutupa heshima ya kuwepo hapa leo, kubwa ninalofahamu Mungu yupo hapa. Kwa hivyo ninaelewa sana Piniel na Nasemba, maana nami pamoja na wengine walioko hapa tulikete hapo hapo mlipo, kwa wengine miaka mingi sasa, kwa wengine juzi, lakini tuliketi na hivyo tunafahamu hali mlio nayo sasa hivi. Huenda japokuwa mnanisikia lakini hamtasikia, ila nawasihi, naomba nisikilizeni kwa makini, wala si mimi bali Bwana, maana huenda nitamaliza kabla hamjamaliza kusikia. Maneno nitakayosema yana tafakari kubwa, si yangu, ni kutoka kwa Bwana. Tachukua siku zote za maisha yenu kusikia na kuelewa, maana upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, hauna ubaguzi, upendo hautakabali, upendo hauna majivuno, haukosi kuwa na adabu, heshima, hautafuti mambo yake yenyewe. Upendo hasa unatafuta ya mwenzako zaidi kuliko yako, hauoni uchungu. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo haufurahii udhalimu, uonevu na ukatili, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Kwa kweli ningefunga kurasa zangu niketi, kwa sababu hakuna zaidi ya hapo. Lakini nadhani kuna ambao watakata tamaa ya kwamba nimeketi mapema. Kwa hivyo sikilizeni. Huenda kuna siku ulimuuliza Nasemba, kwa nini unanipenda? Na huenda kuna siku Nasemba naye alikuuliza, kwa nini unanipenda? Lakini humu ndani hata nikizungumza leo napitia kwa kina Nasemba, lakini kwetu tuliotangulia, vijana mnaokuja, nazungumza kwenu kupitia kwa hao, kwa sababu mmewapenda mkahudhuria. Na kupenda kwa sababu, na kupenda kwa sababu
Sio upendo, sio upendo kabisa, ni ubinafsi, ni uchoyo. Ogopa, sio mlango wa kuingilia kwenye unyumba. Kuna wengi tulikosea. Sio mlango wa kuingilia kwenye unyumba. Mlango wa kuingilia ni huu: nakupenda bila sababu. Kwa sababu eti nakupenda kwa sababu wewe ni mzuri sana. Uhalisia wa maisha, kuna siku uso utakunjika. Utafanya nini na wewe ulimpenda kwa uzuri? Unatafuta mwingine. Nakupenda kwa sababu ya umbile lako makini, maridadi, yani nikikuona silali. Uongo, si upendo. Umbile linabadilika. Leo umetembea umenyoka, kesho utatembea kwa fimbo au hata utachechemea. Wakati huo ule upendo utakuvuta utoke, utafute mwingine. Nakupenda kwa sababu ya tabasamu nzuri, kila ukitabasamu moyo wangu unayeyuka. Vipi tabasamu itakapoyeyuka wakati wa dhoruba ya maisha ya ndoa, utakwenda kutafuta tabasamu zingine. Nakupenda kwa sababu ya tabia yako, vipi itakapobadilika? Maana hubadilika. Nakupenda kwa sababu wewe ni mchapakazi. Nimekuchunguza wewe kwa muda mrefu, nimechunguza hata na baba yako na mama yako na babu yako na bibi yako, nakupenda. In fact, uwe makini usije ukafanywa punda wa kazi. Mlango wa kuingilia. Nakupenda kwa sababu nakupenda. Ndio maana Paulo akaandika Waefeso 5 mstari wa 25 mpaka 28, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao ili wawalete katika ukamilifu. Wanawake vile vile haina budi kuwapenda waume zao, kuwaheshimu waume zao, ili wawalete na kuwapandisha katika ukamilifu. Ndio maana nakupenda kwa sababu nakupenda, ili katika udhaifu wako nitauona, hata ulioficha wakati wa uchumba nitauona. Ule udhaifu nitakapouona nikunyanyue, nisikimbie. Nikunyanyue mpaka siku Yesu atakapokuja akiuliza, yuko wapi yule niliyekupa? Useme nimeshirikiana naye na wewe na Roho Mtakatifu ametengenezeka, tazama yuko hapa. Sisi na watoto wetu. Hakukupewa mme ili ukimbie siku moja. Hukupewa mke kamwe. Mungu hakukupa mke ili ukimbie siku moja kwa sababu jikoni moto haukaliki. Hasha. Na ukitaka kujua ugeukie wapi, Yohana 15 mstari wa 13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Piniel, hutakimbia, utatoa uhai. Nasemba hutakimbia kwa Piniel, utatoa uhai. Maana Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hivyo Warumi, hiyo nimesoma ni Warumi 5 mstari wa 8, Warumi 12 mstari wa 9. Pendo lisiwe na unafiki. Napenda lugha ya Kiingereza. Love must be sincere. Ameweka in positive. Kwa Kiswahili sijui kwa nini tumebadilisha tukaweka in a negative sense. Upendo uwe na ukweli. Sincere, sincere Kiswahili chake hasa nini? Nadhani walihangaika. That upendo uwe na dhati, usiwe na hila, usiwe na unafiki, usiwe na kudanganya, kuremba remba tu, na uwe upendo unaotoka moyoni. Lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kwa kweli swali kubwa la kujiuliza ni hili: lengo kubwa katika ndoa liwe nini? Si watoto, watoto ni matokeo. Si urefu wa ndoa, urefu wa ndoa ni matokeo. Si kingine chochote. Upendo. Lengo la ndoa, upendo, upendo. Upendo na uje kustawi kwenye nyumba yenu. Utengenezeni mazingira, kwa sababu ni kama mmea, mkiupalilia na kumwagilia maji utaota, mkazembea utanyauka. Bwana wawezeshe. Ni nani basi atakayetutenga na upendo wa namna hiyo? Nadiriki kuuliza, ni nani basi watakaotengana kwa unyumba wao ukiwa upendo huu ndio ulioko katika nyumba?
Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele za mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ni hali yenye heshima iliyoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia. Naye imefananishwa na umoja kati ya Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu aliibariki na kuiheshimu kwa kuwapo kwake kwa muujiza wake wa kwanza aliyoutenda katika mji wa Kana ya Galilaya. Na hali hiyo ya ndoa imesifiwa zaidi kwetu na Mtume Paulo akisema ya kwamba yastahili heshima yote na imekusudiwa kufanya umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kuingiwa bila kufaa, wala kwa haraka, wala kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Ikumbukwe ya kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa wawili kwa maana ya Piniel na Nasemba walioko hapa mbele yenu wamekuja kabisa ya kwamba watu wote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Nikuulize tu Piniel kwamba je, uko tayari sasa tuingie kwenye viapo vya ndoa? Uko sawa? Kama uko tayari sema niko tayari mchungaji.
Niko tayari mchungaji.
Haya, nasema na ukiwaacha wengine wote na unaahidi utakaa naye tu peke yake siku zote ninyi nyote wawili mtakazoishi.
Ndiyo, ninakubali.
Bibi harusi, je, unamkubali mwanaume huyu kwa maana ya Piniel awe mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda, utamfariji, utamheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wengine wote, na unaahidi utakaa naye tu peke yake siku zote ninyi yote wawili mtakazoishi?
Ndiyo, ninamkubali.
Ni sisi Neli na Guheni Mbwana tunamtoa Nasemba Guheni Mbwana aolewe na mchungaji Piniel Bernard Mlavi.
Amina, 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 amina. Mzee Mlavi, hebu na wewe sema kidogo tu. Mzee amemaliza yeye, sasa na wewe tuambie,
Mimi Bernard na Esther
tunampokea sasa.
tunampokea Nasemba Guheni Mbwana kuwa mke halali wa kijana wetu Mchungaji Piniel Bernard Mlavi.
Asante sana, asante sana Mzee Mlavi, Mungu
Na kutoa wewe Nasemba Guheni Mbwana uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na kwa mambo hayo Nasemba, ninakupa ahadi yangu.
Amen, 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 amen. Bibi harusi, karibu.
Nawasihi watu wote hawa waliopo hapa, mimi Nasemba Guheni Mbwana na kutwaa wewe Piniel Bernard Mlavi uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na kwa mambo hayo, Piniel, nakupa ahadi yangu.
Kwa sababu Piniel Bernard Mlavi na Nasemba Guheni Mbwana wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele za mkutano huu, na kwa mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo haya kwa kushikamana mikono. Mwenye leseni namba C24574 iliyotolewa na msajili mkuu wa ndoa tarehe 11 Novemba 2019. Leo hii hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Chuo Kikuu cha Arusha, Usa River, Arusha, Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 8 Agosti 2022, ikiwa ni mchana wa saa 6 na dakika 23 saa za Afrika Mashariki na Kati, natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tunafanya sasa ile ombi la baraka. Umewatunza kabla ya kuzaliwa, umewatumia wazazi wao kuwatunza baada ya kuzaliwa. Na hivyo nichukue nafasi hii kukutukuza kwa ajili ya wazazi wa Nasemba, kwa ajili ya wazazi wa Piniel. Umewahekimisha namna ya kuwatunza na kuwalea vijana hao kwa namna ambayo leo wamefikia hatua hii iliyo ya pekee ya kufanya kanisa lako lipate heshima na wao wenyewe wapate heshima. Lakini zaidi sana, Mungu wetu, jina lako liendelee kupewa sifa na utukufu. Tunakushukuru kwa maisha uliowapatia, tunakushukuru kwa jinsi ulivyowaongoza, tunakushukuru kwa kazi ulizowapatia. Sisi sasa tunawaleta mbele zako kwamba upate kuwa kati yao. Wanaanza hatua nyingine ya muhimu sana ya maisha, na mke, baadaye utakapowabariki watakuwa baba na mama. Na hivyo tunawaombea kwamba hekima waliokuwa nayo ukawazidishie sasa. Piniel ukamzidishie hekima na Nasemba ukamzidishie hekima, maana baada ya baraka ambazo tutawaombea watakuwa na wengine ambao nao watawatazama, wao watakuwa kielelezo kwa watoto wao. Na hivyo tunawaombea tangu sasa, ukawajalie nyumba yenye amani, nyumba yenye furaha, nyumba ambayo Yesu atakuruhusu uwe mgeni siku zote katika nyumba yao na katika vyumba vyote, nyumba ambayo watakuita asubuhi, mchana na hata jioni kwa njia ya maombi, nyumba ambayo neno lako halitakosekana, nyumba ambayo ikiwa wataamua kuweka kile kibao ambacho wengine huwa wanaweka, Kristo ndiye mkuu wa nyumba hii, kweli utakuwa mkuu katika nyumba yao, maana itakuwa nyumba iliyojaa amani, nyumba ambayo wataishi kwa kuvumiliana, wakikumbuka ya kwamba baada ya dhambi kuingia ulimwenguni hakuna mwanadamu aliye kamili tena. Tunaishi tu kwa kuchukuliana mizigo na kwa kuvumiliana, na ndivyo Kristo unavyotegemea tuishi. Na hivyo tunaomba ya kwamba ukawakumbushe, ukamkumbushe Nasemba, ukamkumbushe Piniel ya kwamba hakuna mwanadamu aliye kamili, na kwa bahati nzuri hakuna mwanadamu anayeruhusiwa kuoana na malaika. Na hivyo kwa sababu tutaendelea kuoana sisi wenye dhambi, sisi kwa sisi, utusaidie basi kujua namna ya kuchukuliana, namna ya kutambua ya kwamba Piniel amelelewa kwao na Nasemba amelelewa kwao, na sasa wanakuja kuunganisha tabia zao, kana kwamba kila mmoja anakuja kuchana kasha lake la tabia zake alizokuja nazo, na watakapoziunganisha wasaidie wasistuke kwa yale watakayeyaona, wakubali kwamba hivyo ndivyo ilivyo, na wakubali kushangilia tofauti zao, wakubali kuchukuliana siku kwa siku, ili hatimaye Kristo endelee kutukuzwa. Lakini Baba, nawaombea katika kazi zao, kila mmoja ukambariki, ukawabariki katika maisha ya uchumi, ukawabariki katika shughuli za kila siku. Lakini Baba, ninawaombea lile ombi ambalo na hakika walikuwa wanalisubiri, ukawabariki matumbo yao, ukawajalie uzao. Lakini hata kabla ya kupata uzao, wajalie wawe na hekima, wawalete watoto duniani ambao watakuwa baraka mbele zako na mbele za wanadamu. Bwana wainulie uso wake na kuwapa amani. Bwana walinde mtokapo na mwingiapo. Bwana wabariki mjini na mashambani. Bwana wabariki kazini na nyumbani. Bwana wabariki mchana na usiku. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho wake Mtakatifu ukae nanyi nyote tangu sasa na hata milele, katika jina la Bwana, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Basi tunachukua nafasi hii kuwakabidhi vyeti hivi. Naomba sasa wasimame, alafu tutamuomba mgeni wetu mhudumu Mchungaji Mbwana atawakabidhi vyeti.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Chuo Kikuu cha Arusha huwa tuna utaratibu kwamba kwa kila ndoa ambayo inaingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato inaanza ile idara ya huduma za familia katika kanisa huwa kuna kitu inafanya. Na hivyo nimwombe kiongozi katika kanisa letu afanye hicho kitu muda huu kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya pekee sana na kwa niaba ya kanisa tunapenda kuwapongeza sana maharusi wetu wa leo, Piniel na Nasemba. Bwana wabariki sana. Tunawakaribisha katika chama cha wanandoa na tunaombea Mungu azidi kuwa nanyi katika maisha yenu yote, lakini pia muweze kuingia katika uzima wa milele. Kwa hivyo namkaribisha mke wangu pia aweze kuongea machache. Karibu sana.
Bwana apewe sifa. Tunashukuru sana kwa kutupatia heshima hii kubwa Piniel na Nasemba. Karibuni katika huduma ya Kaa na Familia Ulimwenguni. Bwana awabariki. Welcome new couple. Thank you. Tuna zawadi hapa, tuna vitabu vya afya, tutazingatia afya zetu. Naomba Pastor Lekundayo pamoja na baba Pastor Geoffrey atawapatia vitabu vya afya, lakini pia tunayo zawadi kidogo hapa ya kuanzia maisha.
Amina.
Basi Bwana awabariki sana.
Basi tunashukuru sana viongozi wa idara kwa huduma hiyo. Sasa niwaombe tusimame tuweze kuomba ombi la mwisho. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa huduma ambayo imefanyika mahali hapa. Tunashukuru kwa ajili ya uzuri na utakatifu ulioonekana kwa sababu ya uwepo wako. Tunakushukuru sana kwa ajili ya vijana hawa ambao tayari sasa wameshaunganishwa tayari kwa ndoa takatifu. Tunawaombea baraka tele, endelea kwa pamoja nao katika safari ya maisha. Neema yako itawale. Wote tuliokuja katika harusi hii na kushuhudia haya, Mungu wa mbinguni likawe ni fundisho jema kwetu katika maisha yetu. Tunapotawanyika sasa, uwe pamoja nasi na utuongoze, na hata mambo mengine yatakayoendelea, wewe Kristo uendelee kutawala na uendelee kutukuzwa. Kwa jina la Yesu, amina.
So here we stand in our secret place, where the sound of the crowd is so far away. And you take my hand, and it feels like home. We both understand it's where we belong. So how do I say goodbye? We both have our dreams, we both wanna fly. So let's take tonight to carry us through the lonely times. I'll always look back as I walk away. This memory will last for eternity. And all of our tears will be lost in the rain. When I find my way back to your arms again. But until that day, you know you are the queen of my heart, the queen of my heart. So let's take tonight and never let go. While dancing we'll kiss like there's no tomorrow. As the stars sparkle down and No